Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao huwa mnachelewa darasani? Tuko mbele za Mungu na Mungu yupo katikati yetu. Wewe niambie ukweli, wangapi huwa mnachelewa darasani? Kufika shuleni mnachelewa, nyosha mkono juu. Siku moja moja. Siku moja moja, dada ananiambia basi siku moja moja. Lakini mnachelewa. Siku moja moja. Mnachelewa ukiwa unafanya nini? Naomba mic, sijui kama ipo. Nataka nionyeshe kitu fulani hapa. Nani aniambie kwa nini huwa mnachelewa darasani? Huyu hapa.
Kwa sababu tunachelewa kuamka.
Mnachelewa kuamka. Nani? Okay. Mwingine huyu anasema mnachelewa kuamka. Sikia, hivi dada unafikiri nani akukuamsha?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kwa hiyo usipoamka
Nachelewa kwenda shule.
Kwa hiyo mwalimu akupongeze. Umechelewa leo kuamka mwanangu, mwanafunzi wangu. Mwalimu akupongeze.
Hamna. Nachapwa.
Mwingine, kwa nini unachelewa kufika shule? Kwa nini? Mwingine aniambie. Mwingine. Nitachagua mtu. Kuna yule dada kule na mwingine kule nyuma. Kwa nini unachelewa kuamka shuleni?
Tunachelewa kanisani kwa sababu ya
Yeah.
shule. Okay, sawa.
Mbona mnamzonga mdogo wangu jamani? Mpe mic amalizie sentensi yake. Mimi nimempa mic hamjaongea, mwache aongee.
Najua kuchelewa kanisani.
Ongea hata hilo hilo tu.
Sawa. Tunachelewa kanisani kutokana na majukumu mbalimbali, aidha ikawa umbali au kazi ambazo tunakuwa nazo majumbani, huenda ndo zikapelekea sisi kuchelewa kanisani.
Sasa dada mdogo wangu, vipi kuchelewa darasani napo? Darasani shuleni kwako unachelewa.
Kitu kinachosababisha kuchelewa darasani huenda ikatokana pia na umbali.
Umbali wa shule na kusoma.
Ya, hiyo inawezekana, na pia huenda kutokana na mazingira ulionayo nyumbani. Aidha unatoka nyumbani kazi zote uko ushafanya. Kwa sababu tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi wengine wanatoka katika mazingira magumu na huenda wakawa wanafanya kazi zote zenu ndio naenda shule.
Okay.
Na kuna uwezekano wa umbali ukasababisha kuchelewa darasani.
Asante, mpigeni makofi. Kuna kaka kule nyuma. Kaka kule nyuma. Kwa nini mnachelewa darasani? Alafu ukichapwa viboko unasema nimeonewa jamani, mimi nimeonewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu mbalimbali za wanafunzi kuchelewa shule. Sababu mojawapo ni sababu ya kijamii, ambazo sababu hizo zote zilizotolewa hapa zinaingia kwenye sababu za kijamii. Aidha kuchelewa kulala, kuchelewa kuamka au usafiri ambao tunasema ni umbali. Kwa hiyo hivyo vitu vinapelekea mwanafunzi kuchelewa kufika shule. Sio kwamba kila mwanafunzi anayechelewa kufika shule basi kwamba anakuwa anatamani achelewe kufika shule, lakini ni kwa sababu ya hizo sababu za kijamii, kwa sababu unaweza kukuta labda shule ni mbali au labda mazingira alionayo kama walivyosema dada pale.
Okay.
Kwa hizo ni mojawapo ya sababu.
Sababu za kiuchumi nazo, za kisiasa.
Sababu za kiuchumi zipo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu za kiuchumi zipo. Kwanza kabisa nauli ile, unatoka unasomea labda Mwanza sekondari halafu unaishi Buhongwa, then unapata changamoto ya kifedha, kwa hiyo unashindwa kwenda shule kwa wakati, inabidi upige lonjo, wanasema kutembea kwa miguu kutoka Buhongwa mpaka Mwanza Seko shule. Kwa hiyo unajikuta unachelewa. Hiyo ni mojawapo ya sababu ya kiuchumi.
Ya kisiasa.
Sababu za kisiasa zipo pia, lakini sitazizungumzia leo kwa sababu mimi ni rais mtarajiwa. Asanteni na Mungu awabariki.
Kuna mwingine pia anataka kuongea? Niruhusu mtu mmoja. Kwa nini mnachelewa? Yule kule, kule nyuma kabisa kule. Kwa nini mnachelewa?
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sababu nyingi zilizoongewa kuhusu kwamba kwa nini wanafunzi wanachelewa. Lakini naona sababu kubwa kabisa hapo ni kuweka maisha ya shule kama mazoea. Ambapo ukiangalia katika hali ya mazoea ni pale mfano nakuta yani kulikuwepo na ratiba ambayo unaendelea nayo, yani uko direct nayo. Lakini kadri mtu unapokuwa unaenda ile hali ya mazoea kwamba hawafuatilii, hawatoi adhabu, hawafanyeje, ndio hali sasa ambayo inakusababishia unaona mambo ni ya kawaida tu. Yani unaona maisha ni ya kawaida. Ndio maana tunaangalia hata kama tunapokuwa tunapewa mitihani inatuongezea ule umakini na kutuondolea hali ya mazoea, kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana kama sehemu kama hampewi mitihani, hampewi kama instruction kama hizo, watu mnakuwa mnachukulia hali ya mazoea. Kwa hiyo ndio maana hata kusoma muda mwingine watu wanasoma kwa mazoea kwa sababu hawapati kama mitihani nini. Kwa hiyo ndio maana watu katika maisha ya shule wanachelewa, wanafanya yani hali ya mazoea kwamba hawafuatiliwi, mara hawafanyeje. Kwa hiyo wanachukua kama hali ya mazoea ambayo yani imeshakuwa kama tabia yao. Kwa hiyo ndio maana inakuwa kama hivyo.
Okay. Sasa blaza, assume kungekuwa hakuna adhabu. Kungekuwa hakuna adhabu shuleni. Ungekuwa unawahi darasani?
Kama
Kungekuwa hakuna adhabu, yani ukichelewa uchapwi, ukiwahi uchapwi, yani everything you can do whatever you want. Ungekuwa unawahi darasani?
Point yangu naona yani kwa jinsi unavyo
Nimekuelewa. Yani hicho kieleza nishakuelewa. Mimi nimekuuliza swali jingine.
Yeah, swali lako nimeelewa. Ni swali ambalo linaelezea hiyo hali ambayo nimekuambia ambayo ni hali ya mazoea. Kwa hiyo ndio maana mtu kama hamna adhabu hamna nini ndio anatengeneza hiyo hali ya mazoea sasa katika mwili wake. Yani ndio inakuwa kama tabia sasa kwamba hawachapi hawafanye. Kwa hata nikichelewa inakuwa haina effect. Lakini kama kuna hiyo adhabu, kuna vitu kama hivyo, ndio maana mtu anakuwa anajicommit mwenyewe kichwani kwamba nikichelewa nitafanya.
Anawahi.
Kwa hiyo niwahi ili niepukane na hizi vitu. Ndio inakuwa kama hivyo.
Kwa hiyo adhabu ni nzuri.
Ya, adhabu ni nzuri.
Adhabu ni nzuri. Yaani tuachane na kaka pale. Nani huyu ndani aniambie kama shuleni kungekuwa hakuna adhabu angekuwa na wahi darasani? Nani aniambie? Aniambie kama kungekuwa hakuna adhabu angekuwa na wahi kila siku darasani. Nani? Nani ambaye kama kungekuwa hakuna mitihani angekuwa anasoma? Nani hapa niambie? Umeona hiyo kitu? Yaani maana yake mitihani ipo ama adhabu zipo shuleni ili kutusukuma, kwa sababu wanafunzi wengi wanapenda kusoma kwa kusukumwa. Wewe ulipofeli mzazi wako alikwambia nini? Nani niambie? Ulipofeli darasani mzazi wako alikwambia nini? Nani niambie? Kuna mkono huku mbele. Ulipofeli darasani mzazi wako alikwambia nini? Kuna huyu hapa na dada pale. Huyu hapa.
Nilipewa adhabu na kisha nikaambiwa nisome kwa bidii, na nikirudia tena naweza nikafukuzwa nyumbani.
Mpe na yule kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipofeli mzazi wangu aliniambia kitu kimoja. Hayo maisha unayoyatafuta sio ya kwako, ni sio ya kwangu, ni ya kwako. Kwa hiyo ukifeli utajua mwenyewe. Ukitaka kusoma utaamua mwenyewe.
Kwa hiyo uamue mwenyewe, ukiona ufeli, ukiona ufaulu, maisha ni ya nani? Kaka mmoja pale nyuma alinyosha mkono, kuna huyu hapa pia. Toka kule uje kwa huyu hapa. Kuna yule kule.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzazi wangu kwanza nisifiche. Somo ambalo nishawahi kufeli kuliko lote ni namba. Kujumlisha, kutoa na kugawanya na kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya hayo yote, licha ya kufeli, mzazi wangu aliniketisha chini akaniambia, sasa wewe unapata marks kama hizi namba za viatu, wakati wenzako kipindi kile, haleluya, kile sisi tulikuwa tunafaulu sana, sasa unatuletea watu.
Amen.
Kitu ambacho mimi mzazi wangu alini Kuniambia nijaribu kukazana, ulikazanie ili uweze kuimprove.
Okay.
Yeah. Ndio iko hivyo.
Asante sana. Kwa hiyo hakuna ambaye mzazi wake alimsifia alipofeli. Maliza na ukaka hapa nataka kuongea naye. Hakuna ambaye mzazi wake alimsifia alipokuwa amefeli, kama mwanangu hongera sana, umefeli sana mwanangu. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilipofeli baba aliniambia unajifunza kutokana na makosa. Umeona ulichokifanya. Sema hakunichapa wala nini, ila nionyesha emotion fulani hivi, yani unakuwa unakosa hadi amani. Hajakuchapa lakini unakosa hadi amani kwa sababu ukiona anakupita, yani shikamoo baba, anakutia marahaba basi. Ukienda shule yani hivi unategemea nitapata 500 ya kula sijui barafu nini, upati. Yani ile shikamoo marahaba. Yani unaonyesha emotion fulani hivi inakunyima amani wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo unajifunza kutokana na makosa yako.
Okay. Asante. Nataka niulize swali lingine. Nani ambaye alifurahi alipofeli? Nani ambaye alifurahi alipofeli? Nani ambaye alijisikia vibaya alipofeli? Nataka watu wawili, ulipofeli ulijisikiaje? Wawili tu. Ulijisikiaje yani? Ulionaje dunia? Nani niambie? Nani niambie? Amna kunipa, kuniambia. Dada hapa.
Mimi siku nilipofeli nakumbuka nilikuwa mtihani wa biology. Nilipata, yani nilikuwa na mazoea ya kufaulu. Kama ulivyosema kwamba tukaweka mazoea. Nikafeli na nyumbani yani kwa mimi niliona nimefeli, japokuwa kwa wengine na nyumbani hawakuona kama nimefeli. Kiukweli nilijisikia vibaya na nakumbuka ndo kwa mara ya kwanza nililia kwa ajili ya mtihani. Kwamba kwa sababu nimeshuka, na nililia kwa sababu sio mimi tu ila na mwalimu aliniita, na mwalimu alikuwa anajitahidi sana kufundisha, lakini nikafeli, na mwalimu akaniita akaniambia umefeli. Kwa yani nijisikia vibaya na nililia sana na nikaongeza juhudi kutokana na kufeli kwangu.
Pole sana. Nimsikie na kaka hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli mimi nilipofeli nilifurahi. Sababu gani? Niliwaza nikasema leo nisingeferi, yawezekana kuna mtihani mwingine ungekuja ningeferi pia, lakini kwa vile nimeferi leo, huu ndo wakati mzuri kutafakari wapi nimekosea ili nirekebishe matatizo yangu ili nifanye vizuri kwa mitihani inayofuata. Na nilivyofanya vile, niliona mambo yanaenda hivi, yani yakanyoka.
Yaani kama wazazi wapigi kelele, walimu wapigi kelele, walimu wakupigi viboko, hakuna mtihani, wengi humu ndani hamwezi kusoma darasani. Wengi hamwezi kusoma. Na hilo ndio kundi mojawapo la wanafunzi ambao huwa hawafanyi vizuri. Usisubiri usukumwe. Humsomei mtu. Biblia inasema tumeumbwa kwa makusudi. Kila mtu ana kusudi lake. Kila mtu. Kusudi lako ukilijua ukaliishi, sio tu kwamba utafanikiwa wewe, lakini pia kuna watu nyuma yako watafanikiwa. Wangapi hapa ndani mna wazazi? Nyosha mkono juu wenye wazazi. Okay. Wangapi wanajiandaa kuwa wazazi? Wangapi wanajiandaa kuwa wazazi? Wangapi ambao watakuja kuwa wazazi humu ndani? Kiswahili changu kigumu. Sijasema ambao ni wajawazito. Nimesema ambao mna mpango wa kuwa na familia, muwe na watoto. Mpo humu ndani? Unafikiri ukifeli utamwambiaje mwanao asome kwa bidii? Wewe kipindi chako ulikuwa unafaulu. Utamwambiaje mwanao? Kipindi chako umefeli. Kipindi chako ulifeli. Alafu umezaa mtoto. Unamwambia kipindi changu mimi nilikuwa nafaulu. Mwambie baba, nionyeshe matokeo yako niyaone. Nionyeshe matokeo yako niyaone. Nione kweli ulikuwa unafaulu kweli au ni mkwara.
Kila mtu ana kusudi Mungu amemuumbia. Na hicho ambacho Mungu ametuumbia tukikiishi sisi, tunanufaika sisi, tunanufaisha na vizazi vinavyokuja.